Umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO umechukua uratibu wa usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine kutoka Marekani kama ilivyopangwa. Hatua hiyo inajiri baada ya kucheleweshwa kwa miezi kadhaa ya kuipa NATO nafasi ya moja kwa moja katika vita dhidi ya uvamizi wa Urusi. Kwa upande wao, wanadiplomasia nchini humo wanakiri kwamba makabidhiano hayo kwa NATO yanaweza kuwa na athari ndogo ikiwa Marekani bado inaweza kukabiliana na mkwamo mkubwa kwa Ukraine kwa kutoiunga mkono nchi hiyo. Naye rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema anataka kumaliza vita vya Ukraine haraka, lakini si jinsi anavyolenga kufanya hivyo. Aidha, Rais Trump kwa muda mrefu amekosoa kiwango cha msaada wa kifedha na msaada wa kijeshi unaotolewa na Marekani kwa Ukraine. Wakati huo utawala wa Biden unazidi kusafirisha silaha nyingi hadi Kiev, huku ukiwa na hofu kwamba Trump anaweza kupunguza usafirishaji wa vifaa vya kijeshi kwa Ukraine. Taarifa zinaonyesha kuwa makao makuu ya ujumbe mpya wa NATO kwa Ukraine na msaada wa usalama wa NATO na mafunzo kwa Ukraine yako katika kambi ya Clay, kituo cha Marekani nchini Ujerumani. Ikumbuke kuwa hapo awali muungano wa dharura wa mataifa 50 umepewa jina la kambi ya anga ya Marekani nchini Ujerumani, ambako linakutana kwa mara ya kwanza na uratibu wa vifaa vya kijeshi vya magharibi nchini Ukraine. Mimi ni Haji Hassan wa Sauti Digital.